Cheti mnachokipokea siku ya leo ni ngazi ya kupanda nafasi ama vyeo kwenye sehemu zenu za kazi. Basi mkumbuke kuwa watu wastaarabu na wenye utu kwa wenzenu. Mkumbuke pia kwamba hapa mlipofika si kwa juhudi zenu pekee, bali pia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua akiwa na mpango mahususi kwa ajili yenu ili muweze kuwa msaada na watenda haki kwa wengine. Msije kuwa chanzo cha kuwanyima haki wenzenu au wenye kuwadharau walio chini yenu. Elimu isiwe cheti tu, bali pia mabadiliko ya tabia na utu kwa wenzenu. Kwa wale wahitimu ambao mnategemea kujiajiri ama kuajiriwa, elimu mliyoipata ikawajenge kuwa watu wa mfano huko mwendako, haswa kwa kuwa watu wastaarabu na wenye utu.
Naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake katika kuhakikisha anaendelea kuboresha elimu ya Tanzania kuanzia shule za awali hadi elimu ya juu. Ndugu zangu, sote ni mashahidi, tumeona maendeleo yanayofanyika katika kuboresha kuanzia miundombinu, mitaala hadi rasilimali watu. Hatua hii imekuwa chachu kwa taasisi za elimu nchini kuwa na ubunifu kwenye mitaala yao ili kuhakikisha elimu wanayoipata wahitimu inazingatia ubunifu na maarifa yatakayowasaidia wahitimu kuweza kujiajiri lakini pia kuajiriwa. Niseme nimezipokea na hususani zile zinazohusu upungufu wa miundombinu ikiwemo vyuo, lakini majengo hasa ya mabweni katika eneo letu la kampasi ya Mwanza. Kwa kweli nafahamu changamoto hizi kwa kiasi kikubwa ni kutokana na uhaba au uchache wa rasilimali fedha. Napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyinyi wakati wote, na tutahakikisha tunaendelea kufanya jitihada za kila namna ili kila linalowezekana liweze kufanyika katika kutatua changamoto hizo, ili chuo chetu kiweze kuwa na majengo na miundombinu wezeshi lakini ya kutosha na yenye hadhi. Ndugu zangu, najua changamoto ya miundombinu ya barabara katika eneo lakini kwenda kwenye chuo chetu cha elimu ya biashara hapa Mwanza, ambayo ni pamoja na barabara, maji na umeme. Naomba niseme kwa dhati, sisi kama serikali na hasa Wizara ya Viwanda na Biashara tutafanya kazi pamoja kwa kushirikiana na mawaziri wa sekta husika, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Mwanza na serikali kwa ujumla kuhakikisha changamoto hizi zinatatuliwa. Mna dhamana kubwa ya kuhakikisha mnaitendea haki elimu yenu, lakini pia mkawe mabalozi wetu kwamba chuo cha elimu ya biashara kinatoa wahitimu wenye weledi, waadilifu, waaminifu na wabunifu ambao wanakwenda kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali na hasa kwa vijana kwenye eneo hili la ajira. Niwakumbushe pia wanachuo ambao bado mnaendelea na masomo kuwa ni muhimu sana kuzingatia masomo yenu na kusoma kwa bidii ili nanyi mtakapopata nafasi, mtakapofikia muda wa kuhitimu, kwanza muwe na weledi wa kutosha katika fani zenu, lakini pia mkafanye vizuri zaidi kuliko hawa wanaohitimu leo, kwa sababu tayari mmepata uzoefu, lakini pia mmepata wosia huu. Kama nilivyosema mwaka jana nilisema, na mwaka huu narudia tena, na mwakani nikipata nafasi nitarudia, ili wanaokuja wawe bora zaidi kuliko sisi tunaohitimu leo.
Kwa heshima na taadhima, tunakuomba ushiriki pamoja nasi Kuwatambua wale wahitimu waliofanya vizuri kabisa katika kila ngazi, yaani ngazi ya stashahada pamoja na ngazi ya shahada ya kwanza, ili tuwatambue, lakini pia na kuwashika mkono kuwapa zawadi. Ninao watu wawili ambao siku hii ya leo wanapatiwa zawadi. Wa kwanza ni yule aliyefanya vizuri kabisa katika ngazi ya stashahada, naye huyu anatoka stashahada ya manunuzi na ugavi, amepata GPA ya 4.9. Yeye anaitwa Avit Kibendera Muganizi. Si mwingine anaitwa Ramadhan M. Ramadhan. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Naitwa Anthony Nasmi Rweyemamu, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara, yani College of Business Education CBE Mwanza Campus, na nimechukua stashahada ya usimamizi wa biashara, yani Business Administration, na leo imependeza na imependeza Mungu pia kuweza kugraduate na kuhitimu mahafali yangu, na obviously kwa chuo changu ni mahafali ya 16, na obviously nimepata kujifunza vitu vingi na nimepata kufaidika sana na chuo changu cha elimu ya biashara, yani CBE. Mfano imeniweka katika incubation na imeliona wazo ndani yangu na ikafanya hilo wazo liwe kubwa na nikapata kulitendea kazi.
Kwa majina naitwa Lilian Jomeke, ni mhitimu wa Bachelor Degree in Procurement and Supplies CBE Mwanza. Napenda kushukuru chuo na uongozi wa chuo kwa elimu waliotupatia na mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea. Elimu yetu hii itaenda kutusaidia tunapoenda huko majumbani, kwa sababu sisi kama wahitimu tuna elimu kubwa ya biashara na manunuzi. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kujitegemea kufanya biashara wenyewe na kujikimu kimaisha. Elimu yangu niliyoipata itanisaidia kuweza kugundua sehemu gani ambazo zinahitaji kufanyiwa biashara na niweze kufanya biashara, kwa sababu vijana wengi wanakariri biashara fulani tu ndo zinatakiwa kufanyiwa kazi, lakini kuna biashara nyingi ambazo sio lazima iwe kubwa, lakini unaweza kuianzisha kama utaamua kuifanyia kazi vizuri na ikakupa mafanikio.
Kwa majina naitwa Benito Richard Kikoti. Siku hii ya leo imekuwa ni siku maalum sana kwa sababu ni siku yangu ya kumaliza chuo na kuweza kugraduate level yangu ya diploma in marketing management. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu haikuwa kazi rahisi, sababu ilikuwa ni kitu cha muda mrefu, miaka 3 si miaka midogo katika swala la elimu. Matatizo mbalimbali, changamoto za kikazi na nini, kukatishwa tamaa, kukata tamaa kulingana na mazingira. Kwa hiyo ilikuwa ni chachu pia katika masomo, ila napenda kumshukuru Mungu sana, hatimaye siku ya leo imeweza kufika na nimegraduate. Na pia pole kwa wale wengine ambao wamepata changamoto mbalimbali ambazo zimewafanya washindwe kugraduate, lakini isiwe ni kikatisho cha tamaa kwao, bali elimu bado inaendelea, maisha bado yapo. Na pia wengi sana mtaani wanakuwa wanakosa hamu ya kuja katika, yani kuja chuo, I mean, kufanya masomo yao na kugraduate wakiamini kwamba kazi hamna, yani imani na elimu inakuwa haipo. Hicho kitu hakipo. Ukimaliza chuo si lazima uende ukaajiriwe. Ile knowledge unayoipata ukiwa wewe ni msomi inatosha kabisa kujiongeza na kubrainstorm kipi ukifanya katika mtaa uweze kujitoa katika umaskini. Kwa hiyo mimi binafsi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo, na imani sitaenda kuizalilisha hii joo yangu, lazima nikaiwakilishe vyema mtaani na lazima nifanikiwe. Asante.
Mi kwa majina naitwa Restituta Stefano Kayongwe. Nimehitimu stashahada ya Business Administration. Sio kitu rahisi, tumepitia changamoto mbalimbali. Hivyo Naweza nikasema ni kudra za Mwenyezi Mungu mpaka leo tulikofikia, kutokana na kile nilichokipata katika chuo cha elimu ya biashara CBE. Naweza nikasema ni msingi ambao unanipa nguvu ya kujua ni wapi naelekea na ni nini nifanye kulingana na kile ambacho nimekipata.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.